Shoprite.
Vyuo kazi yake ya kwanza kufundisha, na vinafundisha. Moja ya kazi kubwa ili nchi iweze kuendelea ni uendelezaji wa human rasilimali watu, na rasilimali watu inaendelezwa kwenye elimu. Kwa shule zetu toka msingi, sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya mafunzo ya amali, yani vocational training schools, vikifanya vizuri tunapata human resource, tunapata rasilimali watu ya kiwango cha juu. Ukishapata rasilimali watu wa kiwango cha juu, mjue mambo yenu mengi yatakuwa yanakwenda vizuri. Kwenye viwanda mtapata watu wanafanya kazi vizuri, kwenye kilimo mtapata wazalishaji wazuri, kwenye huduma mnapata huduma zinazotolewa za kiwango cha juu. Na vyuo vyetu vinaendelea kufanya kazi hiyo nzuri, lakini nachosema bado hatujafika mwisho. Tunaweza kufanya vizuri zaidi ya tunavyofanya sasa. Nilipokuwa pale Wizara ya Mambo ya Nje, tuliweka kauli mbiu better than yesterday but best than tomorrow. Ya tumefanya vizuri kuliko jana, lakini hatujafanya vizuri kuliko kile ambacho tunatakiwa kufanya kesho yake. Na wewe ukishajenga, tukishakuwa na spirit hiyo, tukishakuwa na msimamo huo na mwelekeo huo, ni kwamba siku tukishakuwa na msimamo huo na mwelekeo huo, ni kwamba siku zote tutakuwa tumefanya vizuri, lakini bado hatujafanya vizuri zaidi hapo. Nimepita pale banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimeona uvumbuzi mbalimbali waliofanya vijana pale wa kutumia rasilimali za ndani ya nchi kutengeneza bidhaa, kutumia maarifa yaliyokuwepo kugundua vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na matumaini yetu mengine ya pili ndiyo yale kwamba tunategemea vyuo vyetu vifanye utafiti, vifanye uvumbuzi, kwa sababu maendeleo yote unayoyakuta huko duniani yametoka kwenye vyuo. Google na wenzao Stanford University, hao wote unaona wakubwa hao wote wametoka kwenye vyuo vikuu, wametoka pale ndio wamekwenda kutengeneza. Kwa hiyo huo umuhimu huo. Kwanza wakipata rasilimali watu ya kiwango cha juu, uchumi wa nchi unakuwa. Wakipata uvumbuzi wa kuweza kusaidia kutumia rasilimali zilizokuwepo kwa maendeleo ya taifa, uchumi unakuwa. Na kazi hiyo inaendelea kufanyika, lakini bado hatujafika mwisho, jitihada zaidi ziendelee.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.